Karibu sasa tuanze makala yetu ya Mshike Mshike Viwanjani. Nahodha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 6 baada ya kuumia goti wakati akiitumikia timu yake ya KRC Genk. Jeraha hilo ambalo pia linamuondoa Mbwana Samatta katika kikosi cha Taifa Stars ambacho kinajiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin. Lakini pamoja na mambo mengine, kocha mkuu wa kikosi hicho Salum Mayanga ameahidi matokeo ya ushindi ili iwe faraja tosha kwa Mbwana Samatta, Tanzania pekee aliyetajwa katika orodha ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika kwa mwaka wa pili mfululizo. Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ni kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kikiwasili katika viwanja vya JK Park kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Benini, mchezo ambao unakwenda kuchezwa nchini Benini. Katika kikosi hiki ni wachezaji wengi wapya na wa zamani. Kwa sasa tupate kusikia maoni yao, wanazungumziaje mchezo huo.
Tutaenda huko, tutaenda kufanya vizuri kwa uwezo wa Allah. Kusema ukweli sijapotea, ila tu nilikuwa sipati nafasi ya kucheza katika timu ambayo nilikuwepo, timu yangu ya mwanzo. Ndio maana nikakosa nafasi kuitwa katika timu ya taifa. Nikipata nafasi nitaitendea haki kama nilivyopata nafasi mwanzo nikazitendea haki, na hii nikipata nafasi na inshallah kwa uwezo wa Allah nitaonesha nilichokuwa nacho.
Kikosi kiko vizuri na watu watarajie kushinda katika mchezo, basi tutashinda, tutafanya vizuri. Watanzania wategemee mambo mazuri kutoka katika timu yao.
Ninachoahidi Tanzania kwamba nitafanya vizuri kadri nilivyokuwa nafanya kule Serengeti Boys, kwani ni moja nafasi kubwa sana ambayo nimeipata.
Hayo yalikuwa ni ya wachezaji, lakini kwa upande wake kocha mkuu wa kikosi hiki Salum Mayanga anazungumziaje wachezaji wake, lakini pamoja na mchezo huo kuelekea nchini Benini?
Kude alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kabla hajapata ajali wakati akitoka kucheza mechi Dodoma. Tulitoa muda ili apate mapumziko ya matibabu. Mechi chache alizocheza nimejiridhisha yupo kwenye kiwango kizuri, na kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa sikuona sababu ya kusita kumuita mara tulipopata tatizo.
Mchezo kwa ujumla unauonaje wakati mnaondoka hapa kwenda Benini na kikosi hicho kiwa hakina Ali Mbwana Samatta?
Ya kikubwa, Ali Mbwana Samatta ni binadamu, anaweza akapata tatizo muda wote asiwepo, lakini hii ni timu ya taifa, wanaobakia wana jukumu la kufanya kazi kwa niaba ya taifa. Kwa hiyo tunamwombea apone haraka aje aungane na wenzie, lakini wakati waliobaki faraja pekee ni kuonyesha kiwango kizuri na kiwezekana kushinda ili mwenzetu afarijike zaidi. Tulikuwa na darasa leo asubuhi. Kikubwa, moja ya jambo ambalo tumeangalia mechi iliyopita na kujaribu kuangalia mapungufu tuliyoyafanya ni kuhakikisha pia tunakuwa kwenye uwezekano wa kushinda ile mechi na sio uwezekano, kuweka bidii kushinda ile mechi ili kujiimarisha kwenye viwango vya FIFA.
Kikosi hiki kitaendelea na mazoezi yake ya mwisho katika uwanja huu tayari kwa Novemba 9 alfajiri kuondoka kuelekea nchini Benini. Kutoka katika uwanja wa JK Park jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limekanusha kupokea barua yoyote ya malalamiko kutoka katika klabu ya Mbeya City inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Inaelezwa kuwa baada ya mchezo wao wa raundi ya 9 uliomalizika kwa wao kupokea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa vinara Simba, Mbeya City iliamua kuandika barua kulalamikia matukio yaliyoambatana na matokeo ya mchezo huo.
Kwa upande wa ishu ya barua hiyo bado tujaipata, na pindi itakapopatikana barua itafanywa kazi kwa namna ambavyo wao wameileta. Na utaratibu wa malalamiko unaelezwa kwenye kanuni ya 20 na vipengele vyake, cha kwanza, cha pili na cha tatu. Sasa kama wamefuata hizo vipengele, maana cha kwanza kinazungumzia time ambazo ni saa 72 zisipite baada ya mchezo. Kwa hiyo kama tutakuwa ndani ya muda mwafaka, hiyo inakuwa pana shida. Lakini kingine kinazungumzia kama wanaleta malalamiko yao kwenye urasmi wake yana ada yake. Kwa hiyo kama wametimiza vigezo hivyo, basi mamlaka husika zitaketi, zitafanya kazi na kuamua hilo jambo lao. Lakini suala la wao la mchezaji wao goalkeeper wao kupata barua siku moja kabla, ni kwamba uamuzi ulifanyika mwishoni mwa wiki na Jumamosi tukatangaza kwa mujibu wa ratiba wao wamecheza Jumapili. Kwa hiyo obviously ikawa wao wamepata taarifa ndio siku moja kabla kwamba kuna mchezaji ameshtakiwa na bodi ya ligi akituhumiwa nikitumia lugha ya kumchapa kibao, kumzaba kibao mchezaji mwingine. Kwa hiyo taratibu za vikao haviwezi vikaangalia utaratibu wa ratiba ya mechi.
Mapema hii leo uongozi wa Mbeya City ulithibitisha kuwasilisha malalamiko yao kwa TFF na bodi ya ligi. Lakini zaidi taarifa ya Kakuru Msimu iliyosomwa na Jamal Hashim inaeleza kwa kina kuhusiana na malalamiko hayo.
Katibu mkuu wa klabu hiyo Emmanuel Kimbe ameeleza kuwa tayari amewasilisha barua yao kwa mujibu wa kanuni baada ya kutoridhika na uamuzi uliochukuliwa na mwamuzi huyo. Kiu yake ni kutaka waamuzi wasifanye kazi ya kutafsiri sheria namba 17 za soka kwa mashindikizo ya baadhi ya viongozi wa timu kubwa zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom.
Sisi tunachosema ni kwamba tunafahamu changamoto zilizopo katika nzima ya uamuzi. Tunataka waamuzi waamue kulingana na sheria 17, si kwa sababu ya mashinikizo, kwa sababu ukitizama tunapata taswira kwamba baada ya malalamiko baadhi ya upande mwingine ndio imepelekea maamuzi kufanya maamuzi ya namna ile. Sasa sidhani kama kitu sahihi kwamba kila klabu ikiwa inalalamika inapaswa kusikilizwa na waamuzi katika lugha hiyo, kwa maana ya vitisho na kadhalika. Ila msingi ni kufuata sheria 17 za mpira za soka na kutafsiri vilivyo vema, ili kila timu ipate haki yake.
Katika hatua nyingine, Kimbe amesikitishwa na barua iliyotumwa klabuni kwake ikimzuia mlinda mlango wake Owen Chaima kutoshiriki katika mchezo uliochezwa kati ya Mbeya City na Simba kutokana na tukio lililofanywa wakati wa mchezo wa Azam FC na Mbeya City.
Klabu haiungi mkono vitendo vya si vya kiungwana katika mpira. Hatuwezi kuunga mkono hata siku moja. Lakini naamini kwamba kulikuwa na muda wa kutosha wa kufanya maamuzi hayo ndani ya masaa 72 kama ambavyo kamati inajulikana hivyo. Kwa tutegemea shauri la ulipo wetu lingekuja mapema zaidi, kwa sababu mechi tucheza Jumaa na Azam ni mechi namba 57 inayozungumziwa pale. Kwa hiyo tutegemea baada ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kungetokea maamuzi hayo, klabu ilikuwa na nafasi ya kujiandaa na mpango wa mchezo wa Jumapili ya tarehe 5 katika sura nyingine ambayo sio hivyo. Lakini kuacha muda wote umepita mpaka siku moja kabla, masaa machache kabla ya mchezo kutoa taarifa namna hiyo, tunaamini kabisa kwamba imetusumbua kwa namna moja nyingine.
Pia Kimbe amekemea tabia ya kutishiana silaha kati ya mashabiki wa Simba na klabu yake siku moja kabla ya mchezo huo, ambapo amevitaka vyombo vya dola kuchunguza jambo hilo.
Nikutaarifu tu kwamba kamati ya nidhamu ya TFF imeketi jioni ya leo. Hata hivyo bado hawajatoa maamuzi rasmi kuhusiana na hilo shauri la Owen Chaima. Lakini uongozi wa mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC umevunja mkataba na mshambuliaji wake Yahaya Mohamed karibia mwaka mmoja tangu alipojiunga na timu hiyo yenye maskani yake Azam Complex Chamazi. Azam FC imefikia makubaliano ya pamoja na mchezaji huyo raia wa Ghana na tayari wamemkabidhi barua ya kumruhusu kuondoka klabuni hapo. Taarifa ya Masudi Lihenye inasomwa na Mohamed Mohamed.
Hatutaendelea tena na huduma yake, kwa maana kwamba atakuwa mchezaji wa kwanza wa kimataifa ambaye atakuwa hatutokuwa naye.
Ni katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za Azam FC zilizopo Mzizima jijini Dar es Salaam, uongozi wa mabingwa hao wa soka Afrika Mashariki na Kati ukathibitisha kuachana na Mgana huyo. Yahya Mohamed mwenye umri wa miaka 29 alijiunga na Azam FC Novemba 16 mwaka jana kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Aduana Stars, ambako alimaliza ligi akiwa amefunga magoli 15 yaliyomwezesha kuwa mfungaji bora namba 2 wa ligi kuu ya Ghana nyuma ya kinara Latif Blessing aliyefunga magoli 17. Lakini pia Yahya Mohamed alisaidia timu yake hiyo kumaliza makamu bingwa wa Ghana msimu wa 2015-2016. Kiwango alichokionyesha na mafanikio aliyonayo nchini Ghana ni miongoni mwa sababu zilizowashawishi mabosi wa Azam Complex Chamazi kukishusha kifaa hicho katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakiamini angekuwa na msaada mkubwa kwenye majukumu ya ligi pamoja na mashindano mengine.
Unaweza ukacheza sehemu ukafanya vizuri, lakini unaweza ukaenda sehemu mpira kwa kukataa. Lakini sisi kama Azam Football Club tutamkumbuka Yahaya kwa maana ya yale ambayo ameyafanya ndani ya timu. Kwa wale wenye kumbukumbu, mtakumbuka last season tulikwenda Mapinduzi Cup. Ni mchezaji ambaye alikuwa na chachu kubwa, aliweza kuibeba timu tukaweza kuchukua ubingwa kwa maana ya kufunga magoli katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup, na Azam ndio mabingwa watetezi.
Baada ya kumalizana na Yahya Mohamed, uongozi wa Azam FC tayari upo katika mchakato wa kumpata mbadala wake, lengo likiwa ni kuondokana na ushindi wa goli 1-1 wanaopata msimu huu kwenye ligi.
Mwalimu yuko na pamoja na uongozi wana discuss hilo kuangalia either Tupate mchezaji wa hapa hapa nyumbani Tanzania ambaye anaweza kuja kuleta chachu na kufanya kazi ile ya kusaidiana na wenzie, tuweze kuweza kupata magoli ya kutosha uwanjani, au kama inashindikana nyumbani tunaona hakuna, basi nje ya nchi.
Goli la ufunguzi wa msimu huu lilifungwa na Yahya Mohamed uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara wakati wa ushindi wa bao 1-0 mbele ya wenyeji Ndanda FC, na hilo ndilo goli pekee aliloifungia Azam FC msimu huu wa VPL.
Mlinzi wa kushoto wa timu ya Azam, moja kati ya wapigaji wazuri wa ile mipira ya adhabu, na ikumbukwe tu huyo alikuwa ni mshambuliaji katika timu ya Platinum. Kwenda juu, anagonga kule, goal!
Moja ya tukio la kukumbukwa.
Naam, ni kuhusiana na taarifa hiyo ya Yahaya Mohamed. Lakini nikwambie tu kiungo wa klabu ya Simba na timu ya taifa Tanzania Saidi Hamisi Ndemla ataondoka nchini mapema siku ya Alhamis kuelekea Sweden kwa ajili ya majaribio ya wiki mbili katika klabu ya AFC Eskilstuna inayoshiriki ligi kuu soka nchini humo. Awali ilielezwa kuwa Ndemla angeondoka nchini hii leo, lakini kutokana na taarifa rasmi iliyotolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Simba imesema kuna mabadiliko ya tarehe ya kuondoka kwake na sasa ataondoka Alhamisi ya Novemba 9. Pamoja na mambo mengine, mabadiliko hayo ya safari yanatajwa kuathiri muda wake wa majaribio kwenye klabu hiyo ambayo Mtanzania mwingine Thomas Ulimwengu anaitumikia.
Pa Saidi Hamisi bin Juma Ndemla
Mshike mshike viwanjani, tarejea hivi punde.
alikuwa haya.
Ripoti mpya nchini Hispania zinadai kuwa Real Madrid inaanza kumfikiria Neymar Jr kama mbadala wa Cristiano Ronaldo kikosini hapo. Tayari baba mzazi wa Neymar amekutana na rais wa Real Madrid Florentino Perez kuzungumzia kuhusiana na uhamisho wa mshambuliaji huyo wa Brazil pamoja na PSG. Hashim Ibwe ana taarifa ya kina.
Rais wa Real Madrid Florentino Perez inaripotiwa kuwa amekutana na baba yake mzazi Neymar kuzungumzia uhamisho wa nyota wa PSG kurejea nchini Hispania kumrithi nyota Cristiano Ronaldo. Brazil huyo aliwasili Paris msimu huu akiwaacha wapinzani wa Real Barcelona kwa uhamisho wa pauni milioni 198 iliyovunja rekodi ya dunia. Nyota huyo tangu atue katika dimba la Parc des Princes amefunga magoli 11 katika michezo 12 aliposhuka dimbani kuitumikia miamba hiyo ya jiji hilo la Paris. Real Madrid walikuwa na mpango wa kumsaini mshambuliaji huyo kutokea Santos mwaka 2013, lakini mchezaji huyo akajiunga na Barcelona. Taarifa zinaripoti kuwa milango bado iko wazi kwa mchezaji huyo kutua Bernabeu, ingawa dili hilo litakamilika wakati ambako mkataba wa Cristiano Ronaldo utakapomalizika mwaka 2021. Kwa sasa inaeleweka kuwa Neymar anafurahia maisha ya Ufaransa na yupo katika mbio za kushinda taji lake la kwanza la Ligue 1. Kuna hofu imetawala ndani ya PSG endapo atashindwa kushinda taji lolote kubwa msimu huu. Nyota huyo wa Brazil anaweza kurejea tena Hispania alikokuwa akisakata kabumbu kwa msimu uliopita. Uhamisho uliofanyika kwa mchezaji huyo kuelekea Ufaransa umemfanya ajisikie huru, hasa baada ya kukutana na Wabrazili wenzie, wachezaji kama Dani Alves, Marquinhos, Thiago Silva na Lucas Moura. Kiwango chake alichoonyesha tangu ajiunge na PSG kimekuwa na matokeo chanya msimu huu, wakiwa juu kwenye msimamo wa Ligue 1 kwa alama 4 zaidi ya AS Monaco wanaoshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi hiyo. Lakini wakati huo huo wako juu kwenye msimamo wa kundi lao la ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA, wakiwa wameshinda mechi zote 4 ikiwemo ushindi wa mabao 3-0 walioshinda dhidi ya Bayern Munich.
Turejee sasa hapa nyumbani Tanzania, ambapo shirikisho la soka Tanzania TFF limezungumzia masuala mbalimbali yaliyojitokeza katika mechi za raundi ya awali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo ilianza hivi karibuni. Lakini baadhi ya mechi zimesogezwa mbele na zingine zimevunjika kabla ya kupatikana kwa mshindi.
Ile michezo ya awali iliyotarajiwa ichezwe umechezwa mchezo mmoja tu kati ya Buseresere na Isoko, na matokeo yalikuwa ni goli 2-1, Buseresere ikiwa imeshinda. Na ukiangalia ratiba vizuri, manake yeye mchezo wake ulikuwa namba 1. Kwa yule mshindi anakuja kucheza na Mashujaa kwenye mchezo wa hatua ya kwanza, na mchezo utafanyika tarehe 9. Sasa kuna mchezo kati ya mitatu miwili ya kufanyika. Mmoja ni Kisarawe United kucheza na Isilabu. Mchezo huu Ulikuwa mchezo tarehe 2, lakini kwa matatizo aliyopata wale silabu ya ajali na kadhalika, mchezo umesogezwa mbele mpaka tarehe 10. Na mchezo wa Usalama na Sahare, huu mchezo ulivunjika na ulikuwa kwenye hatua ya penalty, lakini baada ya kupata taarifa zilizokuja hapa TFF kwenye mchezo huu, tumeona kuna mambo mawili yamejitokeza mbali ya mchezo kama mchezo, lakini kuna swala la uongozi. Kwa wale swala la uongozi, ukiukaji wa kanuni au taratibu za uongozi, wale viongozi swala lao limepelekwa kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo swala la maadili likishajadiliwa na kupatiwa ufumbuzi, litareflect kwenye kamati ya mashindano kuweza kutoa maamuzi kwenye eneo la mchezo sasa, kwamba nani sasa alistahili ushindi au mchezo sasa utakuwaje. Kwa hiyo hilo litakuja kujadiliwa hapo baadaye swala la mchezo, lakini baada ya lile swala la uongozi.
Nikufahamishe tu kwamba raundi ya kwanza imeanza rasmi hii leo na kwa matokeo unaweza ukaona hapo katika vidokezo vya taarifa zetu. Lakini uongozi wa timu ya Ambassador Sports Academy kutoka wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wamesikitishwa na kuahirishwa kwa mchezo wao wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya bingwa mkoa wa Mara. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo huo ulitakiwa kuchezwa leo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume huko Musoma, lakini kuwepo kwa mgongano wa timu ambayo itacheza kati ya Baruti FC ambaye alikuwa bingwa wa mkoa msimu uliopita na Forodhani aliyekuwa mshindi wa pili, miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa kwamba ndio chanzo cha kuwepo na mabadiliko ya ratiba.
Tumetoka kama jana asubuhi, tumefika hapa saa 5 usiku. Tumefika tufanya maandalizi yote, tumejiandaa kuja PMM asubuhi. Kabla hajafika kwenye PMM, tulikuwa tumewasiliana na mtu mmoja anaitwa Mziba. Akasema amepata taarifa, amepata email kwamba mechi haipo, imeahirishwa. Sasa hatujajua imeahirishwa kwa sababu gani. Mpaka saa hizi sisi tuko kwenye dilema, hatujui. Tumefika kwenye PMM saa hizi hakuna mtu, viongozi wote wa mkoa hakuna hata mmoja. Wote tukawapigia simu wanasema wako nje ya mji. Hatujui tunaanzia wapi tumalizia wapi. Na tujapata taarifa official kwa barua kwamba mechi hamna au inakuwaje mechi. Mpaka sasa hivi tumekaa, lakini sisi utaratibu wetu ni tumejiandaa kwa ajili ya mechi, tutaleta timu uwanjani, tunasubiri vijana kwa kujiandaa, tutaleta timu uwanjani muda ukifika mpaka dakika za mwisho tujue, tupate maandishi, taarifa ya maandishi kwamba mechi haipo na kwa sababu gani, na tunapewa pointi au kuna utaratibu gani unaofuata.
Baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika kwa timu za ligi daraja la kwanza, timu ya Mawenzi Market imeshindwa kufanya vizuri kwenye mzunguko huo, hivyo kuwapa mashaka mashabiki wa timu hiyo ambao wengi ni wafanyabiashara kutoka soko la Mawenzi lililopo mkoani Morogoro. Robert Mayungu ana taarifa ya kina.
Chimbuko la timu ya Mawenzi Sports Club kutoka hapa mkoani Morogoro linatokana na soko la Mawenzi lililopo katika manispaa hii ya mkoa wa Morogoro. Timu hii ilizoea kufanya vizuri tokea ilipoanza ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili na hatimaye leo hii ikiwa ligi daraja la kwanza, lakini imekuwa na matokeo ya kustaajabisha. Nimefika katika soko hili kuongea na baadhi ya mashabiki wa timu hii ambao ni wafanyabiashara.
Timu ya Mawenzi hapo awali ilikuwa ikifanya vizuri kutoka katika ligi daraja la tatu, la pili, tumefanya vizuri, hatukusimama hata mwaka mmoja, na hata sasa hivi tulitegemea kwamba tutakwenda Premier moja kwa moja, lakini tangu mechi ya kwanza tukicheza uwanja wa nyumbani tulipoteza. Tukiangalia sababu za kupoteza mechi kubwa kabisa, sisi kama viongozi na mashabiki tunaamini kwamba waamuzi kama waamuzi kwa asilimia kubwa kabisa ni chanzo cha matatizo ya timu yetu kufanya vibaya.
Nafikiri watu wote wameona kwenye video kama tumecheza mpira mzuri sana, lakini mwisho wa siku wenzetu wanakuja kupewa penalty, hatuelewi penalty imetokana na wapi, chanzo chake nini. Sasa hivi vitu sisi tunashindwa kuelewa, na matokeo yake timu inashindwa kufanya vizuri kwa sababu kama hizo. Unapewa penalty, mpinzani inapewa penalty hali ya kuwa kosa lenyewe tunajua kabisa kwamba sio la penalty.
Wasimamiaji wa chama cha mpira cha Tanzania TFF ni watu ambao sio watu wazuri. Kwa nini? Sababu kuna baadhi za timu ambazo wao wameshaziandaa zipande daraja. Nikichukulia mfano kwa timu ya Songea ile ya jeshi, wamkuja tuje kucheza nao mpira hapa Jamhuri, mwamuzi ni mwanajeshi na ile timu ya kijeshi. Hapa inaleta picha gani hapa? Kwa vote lazima atapendelea upande wake.
Mimi sidhani kama Mawenzi Market sheria 17 za mchezo zikichezwa na mpira uchezwe vizuri, kama kuna maamuzi yoyote ataipigwa kusababisha uzembe. Hapana, mtu anatokea anaipiga mwamuzi, biashara kaonewa. Kwa sababu kama mpira unachezwa ndani ya dakika 90 uko haki, mwamuzi lazima utoe fair play.
Timu ya Mawenzi Market Sports Club Inashika nafasi ya pili kutoka chini baada ya kucheza michezo 8 na ikiwa imejikusanyia alama 4 peke yake. Nikiripoti kutoka hapa soko la Mawenzi, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Asante sana kwa wadhamini wangu Maji ya Uhai, asante kwa timu nzima ya waandaaji. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.